Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya sheria vya kuelimisha wananchi, tutaongelea kuhusu taratibu za utatuzi wa migogoro ya ardhi katika mtiririko wa mahakama zinazohusika na migogoro hiyo. Hivi karibuni kumekuwa na marekebisho ya sheria ya ardhi kwa maana ya sheria mahakama zinazohusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi, ambapo zamani kabla ya marekebisho niliyoyasema ilikuwa kwamba baraza la ardhi la kata lilikuwa na uwezo wa kutoa maamuzi kuamua nani ambaye ni mmiliki halali katika mgogoro kunapokuwa na mgogoro wa umiliki. Lakini baada ya marekebisho hayo, sasa hivi baraza la ardhi la kata limebaki na mamlaka ya usuluhishi tu, yaani wadaawa wakienda kwenye baraza hilo, baraza jukumu lake ni kufanya suluhu, na kama parties au wahusika watashindwa kupata suluhu, basi baraza litatoa cheti cha kuonesha kwamba suluhu imeshindikana, basi wahusika waende katika baraza la ardhi na nyumba wilaya. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukipokea wateja ambao wameelekezwa vibaya au wameshindwa kupata huduma sahihi huko chini, kukiwa na baraza la kata kuonesha kwamba limetoa hukumu badala ya kutoa suluhu. Kwa hiyo katika hili nisisitize kwamba baraza la ardhi la kata nguvu yake au uwezo wake kwa sasa hivi ni kutoa suluhu na kutoa cheti cha suluhu kwa wadaawa, ili ambaye hajaridhika aweze kwenda katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya kwa ajili ya kuanzisha mgogoro, na baraza la ardhi na nyumba la wilaya litaweza kuamua kwamba mmiliki halali wa eneo husika ni nani. Lakini baraza la kata halina mamlaka hayo kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ambayo yamefanyika hivi karibuni na kuondoa mamlaka ya kusikiliza mashauri na kuyatolea uamuzi. Kwa hiyo kwa leo nitoe wito au niwaeleweshe wananchi sasa kwamba wanapoenda kwenye baraza la kata wanaenda kwa ajili ya kupata usuluhishi, sio kwa ajili ya kuamua mmiliki wa mgogoro, mmiliki wa ardhi inayogombaniwa ni nani. Si hivyo tu, sheria hiyo ambayo imerekebishwa niliyoisema imetoa nafasi kwamba kama mgogoro utaripotiwa kwenye baraza la kata ukakaa mpaka siku 30 bila kuwa umesuluhishwa, yani bila kuwa majibu yamepatikana, basi yeyote ambaye anataka kupata haki yake anao uwezo wa kwenda baraza la wilaya bila cheti hicho ambacho nimekisema na kufungua mgogoro kuonesha kwamba alipita baraza la kata lakini hakuweza kupata suluhu au hakuweza kusuluhishwa kwa sababu moja au nyingine ambayo imesababishwa na baraza la kata. Kwa hiyo kama utaripoti mgogoro wako baraza la kata, lakini baraza la kata lisikuhudumie kwa siku 30, unayo haki ya kwenda kufungua sasa baraza la wilaya bila kusubiri kupata hicho cheti cha suluhu. Na ili ufungue sasa katika baraza la wilaya baada ya kupata hicho cheti cha suluhu, tupo sisi wataalamu kwa ajili ya kuwasaidia. Utakuja ofisini kwetu au kwa ofisi ya wakili mwingine yeyote, atakuandalia fomu maalum kwa ajili ya kuanzisha mgogoro katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Na ukishaanzisha huo mgogoro baraza la ardhi na nyumba la wilaya, basi wataletwa mashahidi, watasikilizwa. Ikilazimu baraza la ardhi na nyumba la wilaya litatembelea eneo lenye mgogoro ili kuweza kubaini hiyo mipaka, kujua kwa kina mgogoro unahusu nini na kuweza kutoa maamuzi kuhusu mmiliki ni nani. Na maamuzi hayo ya baraza la wilaya yakitolewa, hayo tunasema yanatekelezeka. Kutekelezeka kwa maana kwamba baadaye utafungua maombi ya kukazia hukumu kama wewe ndio mshindi, na hayo maombi ya kukazia hukumu utaliomba baraza la ardhi na nyumba la wilaya kukupa dalali wa kuweza kukukabidhi eneo lako ulilolishinda katika uamuzi ambao utakuwa ulitolewa pale. Lakini kama wewe umepoteza au umeshindwa katika baraza la wilaya, unayo haki ya Kata rufaa kwenda Mahakama Kuu, ambapo utaenda kupinga ushindi wa mwenzako aliyeshinda katika Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya. Huko Mahakama Kuu ikienda kama rufaa, basi kama itaridhika na sababu ulizozipeleka kwamba baraza la wilaya lilimpa ushindi huyo mwenzako kimakosa au kwa makosa utakayokuwa umeainishwa katika hiyo sababu zako za rufaa, basi Mahakama Kuu itatengua ushindi na wewe utapewa ushindi, au inaweza ikatoa maelekezo mengineyo kuhusiana na ushindi uliokuwa umepatikana awali. Vivyo hivyo, usiporidhika na maamuzi ya Mahakama Kuu, ipo ngazi nyingine ya mahakama ya rufani tunaita Court of Appeal. Unaruhusiwa kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani kupinga maamuzi yaliyotolewa na mahakama zilizoko chini hizi, kwa maana ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya na Mahakama Kuu, kwamba hawajakutendea haki. Na mahakama ya rufani itakapoona kwamba kuna hoja za msingi, basi itakupa ushindi au itatoa maelekezo mengineyo kuhusiana na kesi yako. Kwa hiyo wananchi, na watoa wito sasa kwamba msifanye vitu bila kufuata sheria, msikubaliane na mabaraza ya kata yanapotoa kwamba yametoa hukumu, inakuwa sio hukumu kwa sababu hayana mamlaka ya kufanya hivyo. Na kwa huduma bora zaidi unatakiwa umwone mtaalamu kwa ajili ya kukusaidia kuweza kuhandle au kushughulikia mgogoro wako ili usije ukakutana na mapingamizi ya kisheria au na vitu vya namna hiyo. Basi kwa leo nawashukuru sana kwa kunisikiliza.